Viongozi kadhaa wa humu nchini wakiwemo wabunge walifika katika ubalozi wa Uholanzi wa humu nchini mapema hii leo na kutuma maombi ya kutaka kupata viza au kibali cha kuzuru taifa hilo. Viongozi hao walikusudia kumsindikiza Rais Uhuru Kenyatta atakayehudhuria vikao vya kujadili kesi yake katika mahakama ya uhalifu wa kimataifa mnamo Oktoba tarehe 8. Viongozi hao walisema kwamba wana imani ama wanasimamia gharama zao za usafiri na hata malazi yao huku wakikana kufadhiliwa na serikali. Lofty Matambo na maelezo zaidi.
Wabunge wapatao 120 wamefika katika ubalozi wa Uholanzi kuomba visa ili kuandamana na Rais Uhuru Kenyatta wakati akielekea The Hague kufuatia agizo la majaji wa ICC. Mbunge wa Kajiado Kusini Joseph Nkaissery, licha ya kuwa wa mrengo pinzani wa CORD, ni mmoja wa wabunge hao.
I'm going to The Hague on my personal resources, just to be in solidarity with the President of the Republic of Kenya.
Quite a number of the right-thinking members of opposition knows that this is not about Jubilee and CORD. Of course, except the original owners of ICC, whom you know very well.
Kwenye taarifa rasmi, mahakama ya ICC yametoa mwelekeo kwamba wanaonuia kuhudhuria vikao watalazimika kupewa barua rasmi ya kuwaruhusu kusikiza kesi katika ukumbi wa mahakama.
Tukifika huko tutaingia like in the Citizen, huwa ukienda pale unaingia.
Tuwe nje, tuwe Hague ama hapo surrounding.
Wakati huo huo, tume ya Umoja wa Africa mjini Addis Ababa imesema kwamba itawatuma maafisa kadhaa wahusika kwenye Umoja wa Africa mjini The Hague.
In the context of this case,
Lengo na hatua hiyo ni kulalamikia hatua ya ICC kumshinikiza Rais Uhuru Kenyatta ambaye angali mamlakani kufika mahakamani. Mapema mwaka huu marais wa bara la Africa walikutana mjini Addis Ababa na kutoa wito kwamba Rais Kenyatta asihudhurie vikao vya ICC hadi wakati ataondoka mamlakani. Vikao vinavyoanza Jumatatu wiki ijayo vitachukua siku tatu, kikao cha kwanza kikijadili ushirikiano kati ya serikali ya Kenya na upande wa mashtaka. Kikao cha pili kitafanyika Jumanne ambapo mwanasheria mkuu Githu Muigai anatarajiwa kuitetea serikali kutokana na shutuma kwamba imedinda kushirikiana ifaavyo na ICC. Rais Kenyatta atakuwa kizimbani siku ya Jumatano.
Sisi tunasimama na rafiki yetu na president wetu, waamue vile wataamua, hiyo ni shauri yao.
Rais Kenyatta anatarajiwa kufanya kikao na bunge la taifa na seneti siku ya Jumatatu kabla ya kusafiri. Wenyewe wanasema kwamba liwike lisiwike, lazima wafike Hague, Uholanzi, ili kumtia moyo Rais Uhuru Kenyatta katika kesi yake ya ICC. Lofty Matambo, KTN Leo, katika afisi za ubalozi wa Uholanzi, Nairobi.